Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Lakini taarifa ambazo tunazisogeza hapa ni taarifa za kimichezo, taarifa za kiburudani na taarifa za ukatili ambazo zinaendelea kwenye maeneo mbalimbali kwenye jamii zetu hapa nchini. Lakini kubwa na la zaidi ni taarifa ya ukatili ambayo tunakusogezea, taarifa ambayo inatoka pale mkoani Morogoro, na taarifa ambayo inahusisha mwanamke mmoja ambaye ameuawa na mmewe pamoja na mwanae. Chanzo basi kikidaiwa kwamba ni migogoro ya kifamilia ambapo ilipelekea mwanamke huyo haweze kuuliwa na mume wake. Na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Msafiri Salim, mkazi wa kijiji cha Maskat Mkuyuni, wilaya ya Morogoro, anadaiwa kumuua mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito na mwanae mwenye miaka 2 usiku wa kuamkia Agasti 11 mwaka huu. Kwa hiyo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini chanzo kikubwa amekitaja kwamba ni migogoro ya kifamilia, mwanaume akidai kwamba mtoto ambaye amebebwa si mtoto wa kwake kwa sababu mwanamke huyo alikuwa mjamzito. Basi mwanaume akidai kwamba ujauzito haukuwa ni wa kwake, kwa hiyo akamuua mke huyo ambaye ni mjamzito, lakini akamuua pia na mtoto wa miaka 2. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amesema tayari wamemkamata mtuhumiwa huyo na amefikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka ambayo yanamkabili. Huyo hapa ni kamanda wa polisi akizungumza kwa ufafanuzi zaidi, lakini ndugu wa marehemu ama ndugu wa mwanamke huyo na wenyewe pia wamezungumzia tukio hili.
Ilitokea katika eneo la kitongoji cha Maskat, kijiji cha Hewe, kata ya Tegetero, tarafa ya Mkuyuni, katika wilaya ya Morogoro, katika mkoa wetu huu wa Morogoro, ambapo mtu aitwaye Msafiri Nasibu Salum maarufu kama Mdede, huyu ana miaka 31, ni Mluguru, ni mkulima, lakini ni mkazi wa kijiji cha Hewe. Huyu alimuua mke wake kwa kumnyonga mke wake aitwaye Mariam Vitalis, huyu ana miaka 19, ni Mluguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe. Baada ya kufanya mauaji hayo ya mke wake, pia alimuua mtoto wake aitwaye Leila Msafiri, huyu umri wa miaka 2, Mluguru, mkazi wa kijiji cha Hewe, pia kwa kumnyonga. Chanzo cha tukio hili ni mgogoro katika familia, na inasadikiwa pia kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa anatumia dawa za kulevya aina ya bangi.
Tuliupokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, sababu ni binti yetu, ni mwanetu, alafu mimi mwenyewe ni mama wa usimamizi wa binti. Kwa kweli tuna majonzi makubwa sana. Hata kama alikuwa na matatizo huyo binti, tulikuwa tunaomba tu familia ya kule ingetushirikisha tujue nini cha kufanya. Lakini tunaletewa tu taarifa ya msiba, hatujui tatizo ni nini mpaka hivi sasa.
Ameuawa kikatili akiwa na ujauzito, ameuawa pia na mtoto wa miaka 2 na kama na nusu. Sasa sisi chanzo cha ugomvi au chanzo cha kifo chake tujakitambua kwamba ilikuwa ni nini mpaka anamuua mtu mwenzake, kwa sababu waliishi hapa mjini, walikuwa wakiishi Mindu, wameishi vizuri.
Hivyo ndivyo ilivyo kutoka mkoani Morogoro. Una maoni gani juu ya tukio hili? Shiriki nasi hapa, share nasi komenti yako juu ya vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea kwenye maeneo na jamii zetu mbalimbali, nasi tutautazama ujumbe wa kwako moja kwa moja hapa na tutausoma kunako taarifa zetu nyinginezo ambazo zitafuata hapa. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.